Wanafukia kwa mkono wa kulia hivi, wanakifukia hivi pa lile shimo, wanazunguka, afu katikati wanakuja wanachimba shimo jingine na wale wanafukilia hivyo.
Wa kulia.
Ukiwauliza nini, wanasema yani humu haingii mwingizi, mchawi wala mwanga. Yani mtu yote akiingia akichukua kitu atakuwa anatetemeka hivi mpaka akiacha. Au mtoto anaumwa sana sikio Maxi, au wewe mwenyewe unaumwa sikio, tiba ni ndogo tu. Tafuta majani ya mbaazi, tafuta majani ya mpapai, chukua kitambaa cheusi kiweke, majani ya mbaazi utaonga weka, ya mpapai twanga weka, chukua mkaa ule haujawashwa weka, alafu tia tu mafuta nazi, funga kile kitambaa. Kama sikio hili linauma, anza lisilouma, fatisha linalouma.
Unafanyaje hapo?
Unakamua ili yale maji upo mule mule, usiuponde ponde ule.
Unakamulia. Na ule mkaa unaponda ponda, unaponda ponda. Ah, usiuponde.
Usiuponde ponde.
Ah, okay.
Unakamua mpaka asubuhi sikio haliumi tena.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, nimefika ofisini kwa Sheikh Shafi. Kama ambavyo namuona bwana, nipo hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya. Sheikh Shafi, asalamu
Wa salamu wa barakatuh.
alaykum. Poa kabisa.
Mimi nashukuru Mungu sijambo.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Okay.
Mimi kwangu kikubwa afya, mengine mbwembwe tu.
Kikubwa afya.
Kabisa.
Ukiwa na afya ndio kila kitu.
Sana sana sana. Vitu viwili Mtume anasema, yani vimekuwa adimu sana kwa mwanadamu. Afya na nafasi.
Afya na nafasi.
Aswiha wal faragha. Afya na nafasi.
Tukibaki hapa hapo kwenye afya, umekuwa ni mojawapo wa watu wa mashehe ambao wanaaminika sana kuwasaidia watu ambao wanasumbuka na matatizo mbalimbali ili kuwarejeshea afya iwe kawaida. Kitu gani au wewe unaangalia nini au uliangalia nini hadi ukafika hii level na hadi watu wakakuamini kutokana na kile ambacho wanasumbuka nacho? Wanasema tukimpelekea Sheikh Shafi anatusaidia, tukimwambia hivi Sheikh Shafi anatupa, hata kama tukiwa mbali anatuambia fanyeni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa nini unatoaga hiyo elimu ya namna hiyo? Lakini pia uliona nini eh?
Mimi unajua sometimes natazamaga naona watu wengi sana wanadanganya katika tiba zao. Alafu ukiwa unajua hizi tiba afu ukimwona mtu anadanganya roho inakuuma sana. Kwani yule anadanganya hii tiba gani inafanyishwa hivyo? Ndio mara inafika mara mimi naamua kuifundisha tiba. Jamani, tiba hii hapa. Anayetaka afanye mwenyewe wala hamna shida. Na nashukuru Maxi, watu wanakuja hapa wananipongeza sana. Bwana umetufundisha kitu fulani. Na sisi tumefanya hivi hivi, mambo yamekuwa hivi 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 hivi, safi kabisa yanaenda. Kwa hiyo mimi nimeamua kuifundisha kwa sababu mimi naijua. Mimi nilikuwa naijua hii tiba kipindi sana hivi, mambo nayajua sana. Lakini niliamua kukaa kimya baada ya kuona mbona watu wanaongopewa sana kwa vitu hivi hivi ambavyo najua sana.
Ulikuwa unajua toka zamani ukaamua kukaa kimya?
Nilikuwa tu nimekaa kimya nafanya mambo mengi, lakini baada ya kuona alafu naona sasa mtu mmoja mmoja anakufuata, Sheikh Shafi mtoto wangu anaumwa. Hivi Sheikh Shafi mimi sijui kitu gani, mguu unaniuma, Sheikh Shafi kichwa kinaniuma. Hii imekuwaje hii eh? Sasa unaona, kwa mfano mimi zamani nilikuwa najua kabisa nilivyofundishwa, mtu akiumwa na kichwa, kichwa kinamuuma kweli kweli, huwa tunachukuaga kile kitambaa cheupe kile. Baada ya kuchukua kitambaa cheupe kile tunatia ubani wa kawaida mule. Alafu ile kitambaa tunakiandika inna atainaka alkauthar faswali rabbika wanhar, kile kitambaa chenyewe tunakiandika mule ndani mule. Alafu kisha kile kitambaa unakisomea wailul kulli humazatil lumaza mara 11. Alafu unamfunga mgonjwa pale anaumwa kichwa, analala nacho mpaka asubuhi kichwa kuondoka.
Mtu yote anaweza kuandika au kuna watu special?
Sasa inategemea kama anajua kuandika haya maandishi, kwa sababu yale maandishi ni aya za Qur'ani.
Ah, okay.
Basi unaziandika zile alafu anazifunga kile kitambaa hapa. Shehe mpaka asubuhi kichwa hakiumi tena.
Hakiumi tena kichwa.
Hakiumi tena.
Na umefanya haya mambo
Nishafanya sana na watu wanakuja hapa na nawaelekeza, wengine nawafunga mwenyewe hapa, kichwa kabisa kinakata, hakiumi tena kichwa kabisa kabisa. Kwa hiyo mambo si tunayajua kipindi sana, tunayajua ya mambo kipindi kweli kweli tunayajua, lakini tumeamua kuyasema baada ya kuona mbona dunia yenyewe inakwenda sasa, watu wanadanganywa danganywa tu.
ukaona panapovuja.
Nikaona ala, kumbe hapa tunatakiwa tuwaambie watu ukweli. Mtu anafika mahala unadanganya, sijui mjiti gani mjiti gani, mtu anataja mjiti hata jina lake hamna, ili mradi tu uende kwake wewe. Lakini sisi tunakwambia chukua mbaazi, tunakwambia chukua hiki, tunakwambia chukua hiki, tunakwambia chukua hiki, na kweli unakwenda unafanya vile vitu vinafanyaje, vinaenda vizuri. Tuna watu wana kama ile tiba yetu ya mtoto kulia usiku makaa saba yale ya moto, watu wameipenda sana na wanakwambia wanafanikiwa. Bwana, nimefanya hivyo mtoto Hali tuwaambie tena, hata mafuta ya nazi, ukiyachukua mafuta ya nazi yale mafuta ukayatia na vitunguu swaumu punje 7, baada ya kutangatanga kuvitia mule, ndio yale mafuta ya kumpaka mtoto, aguswi na shetani wala mwanga amgusi huyo mtoto.
Mafuta ya nazi.
Ya nazi original, lakini yale kuchukua nazi, tengeneza mafuta.
Chukua nazi, tengeneza mafuta.
Baada ya kutengeneza mafuta, chukua kitunguu swaumu vipunje 5, vitwange, vitie mule, fanya mpake mtoto usiku, asubuhi mkogeshee.
Mpake.
Wallahi mtoto alii wala hasumbuli simbuli na maradhi kabisa, na ya kiuchawi yale.
Ana maradhi. Ni maradhi ya aina gani? Yale ya kichawi au
Sisi tunatibia sana machawi ya kisihiri, na ndio maana hata mtu akija hapa tunamuuliza hospitali wanasemaje, wamekwambia nini hivi. Sasa uweze kuja hapa wewe una mshipa huko mkubwa, alafu niambie mimi nikutibie, mimi nitaweza wapi? Wewe unatakiwa ufanyiwe operation. Mshipa una mshipa mkubwa kabisa umevimba, ile nani moja imevimba ina maji, mimi nitakutumbua na nini? Haiwezekani, lazima ile ufanyiwe
Kivimba moja kubwa kabisa. Inakuwa ni mshipa huo.
mshipa sasa ule ukafanyiwe operation na hakuna chengine.
Inabidi ufanyie huko.
Lakini mtu atakudanganya dawa hii uongo, sio kweli. Kwa hiyo sisi huwa tunawaambia watu ukweli kwamba dawa fulani inatibia kitu fulani, na mtu mwingine ananipigia simu, shehe, na tatizo hivyo kidonda sugu mguuni. Naambia sawa, tafuta utovu wa mjiti mmoja unaitwa mkaratusi, ukiukata hivi unatoka utovu ule, chukua ule paka katika kidonda chako kile, kinapona kabisa. Au tafuta asali safi kabisa ile, paka katika kidonda chako, kinapona kabisa kidonda.
Asali peke yake au
Asali peke yake iliyokuwa safi.
ukiwa umeumia manake.
Kidonda kisichopona kile wenyewe unaona kama kidonda ndugu, au mtoto anaumwa sana sikio maxi, au wewe mwenyewe unaumwa sikio, tiba ni ndogo tu. Tafuta majani ya mbaazi, tafuta majani ya mpapai, chukua kitambaa cheusi kiweke, majani ya mbaazi utaunga weka, ya mpapai twanga weka, chukua mkaa ule haujawashwa weka, alafu tia tu mafuta nazi, funga kile kitambaa. Kama sikio hili linauma, anza lisilouma, fatisha linalouma.
Unafanyaje hapo?
Unakamua ili yale maji upo mule mule, usiuponde ponde ule.
Unakamulia. Na ule mkaa unaponda ponda, unaponda ponda. Usiponde.
Usiuponde ponde.
Okay.
Unakamua mpaka asubuhi sikio haliumi tena.
Aliumi tena.
Haliumi kabisa.
Au kama lile sikio lile ambalo unatokaga viusausa vile.
Lakini liwe linauma.
Liwe linauma.
Likiwa linauma unatia ile. Kama linatoka usaha maanake lazima uende hospitali, sababu kuna tatizo humo ndani limejitokeza. Kama ni uchafu tu unaweza kuchukua mafuta taa na ya nazi ukayachanganya kidogo ukatia hivi, linasafika. Linasafika vizuri kabisa.
Okay. Na nazi unazungumzia ile nazi ambayo original, sio hizi za dukani. Kwa maana mafuta ya nazi
Unavunja nazi ile, unapika mafuta. Unajua kupika mafuta kwa nazi?
ndio nielekee.
Nazi ile inakunwa, kisha kunwa alafu ndo inatiwa katika sufuria tui lake ile mpaka linakuja linakata mafuta.
Si ipo kwa hiyo. Unaweka na maji kabisa.
Auweki maji lenyewe tu lile.
Yaani ukisha kwangua vile upata unga unga, unaweka kwenye sufuria au unafanyaje?
Unakuna unatoa tui lake ndo linawekwa lile.
Oh.
Alafu linajichuja mpaka linakuja linajichuja linapatikana mafuta. Na yale mafuta ni dawa bora sana kwa mtoto ambaye ana kutembea, yani ana ugonjwa wa degedege.
Madegedege.
Yale mafuta yake mazuri sana yale mafuta yale.
Unampaka
Unachanganya na mayai fresh yale unayachota tatata unayakanga katika lile na mafuta ya nazi.
na mayai.
Alafu anatoka lile shata shata lake mtoto anajifukiza, alafu ile mafuta anajipaka.
Mfano mtoto analia usiku, maanake asilimia kubwa watoto wanalia sana usiku, anajinyonga nyonga kama kuna kitu kinamsumbua tumboni, inakuwa ni dalili za nini?
Na sasa hiyo mtoto manake ana gesi tumboni.
Okay.
Mtoto akijinyonga nyonga manake ni gesi. Kwa hiyo anatakiwa apelekwe hospitali. Apelekwe hospitali. Lakini ikiwa analia tu bila kujinyonga, manake kuna kitu kibaya, ndio unatakiwa unachukua makaa ya moto ya saba, saba ile unatia unamkogesha. Ukishamkogesha ile halii tena. Alafu na nyumba ile unaipigia deki ndani. Shida ya nyumba nyingi sasa hivi hazisomwi Qur'ani, hazifanyiwi tiba. Sasa inakuwa shida. Penda sana nyumbani kwako kupanda mbaazi. Mbaazi ni tiba bora sana, unaitwa kama mti mkuu ule mbaazi.
Oh.
Mzuri sana mbaazi. Unajua nikupe siri? Ukikaa uchi saa 8 za usiku katikati ya mbaazi unaona wachawi.
Shisha.
Lakini watu wasifanye, mbaya sana hiyo. Unaona kabisa.
Ukikaa
Uchi wanakaa wenye saa 7 za usiku au saa 6 wanakaa kwenye mbaazi usiku.
Yaani ukiwa nyumbani kwako pale, ukitoka nje maana
Unaona watu. Lakini unatakiwa ukakae kwenye mbaazi uchi.
wewe pale nyumbani kwako sasa
Unataka kuona popote pale.
unaona wachawi wanaopita au
Wote wanaopita wanaokuja kufanya vituko vyao yote unawaona. Lakini mbaya sana ukishajua umeona umechokoza vita.
wakijua wenyewe.
Wewe umewaona basi unachokoza vita vikubwa sana. Lakini jambo ambalo hili ni haramu kulifanya, sio jambo zuri. Kwanza kukaa uchi ni haramu. Kwa hiyo ni jambo, lakini watu wanatumia wanafanya hivyo kwamba mtu anaenda kukaa uchi saa 6 za usiku kwenye mbaazi, aone kile ambacho kinachotendeka. Lakini ni haramu sana kufanya hivyo vitu, havitakiwi. Lakini kule kwetu watu walikuwa wanafunga nyumba zao na mashamba yao kupitia mlangamia. Mlangamia ni mjiti ambao chini unatoa, mimi ninavyo hapa sijui viko wapi, unatoa kama viazi hivi. Sasa vile unavichukua vitano vile. Ukishachukua vitano na unachukua makaa ya moto nayo yanakuwa matano. Yale makaa ya moto unayazimia sehemu. Halafu unakusanya kiazi cha mlangamia kimoja na mkaa wa moto kimoja, ile shamba lako unalifunga kwa maana zinakuwa pembe nne. Unakuja unachimba shimo unaweka. Lakini sharti yenyewe walikuwa wanafanya kufukia, wanafukilia hiki.
Okay.
Sijui dhamira yao ni nini bwana. Wazee wana shida sana, wanafukia hivi. Sawa.
Na ni upande gani? Kulia kushoto? Mkono wa kulia?
Wanafukia kwa mkono wa kulia hivi, wanakifukia hivi pa lile shimo.
Wa kulia.
Wanazunguka afu katikati wanakuja wanachimba shimo jingine na ile wanafukilia hivi. Ukiwauliza nini, wanasema yani humu haingii mwingizi, mchawi wala mwanga.
Anafikiria.
Yani mtu yote akiingia akichukua kitu atakuwa anatetemeka hivi mpaka akiacha.
Oh, kama anapigwa na kitu
Hao wazee wa zamani. Wazee wa zamani wanajua sana. Mimi nilitaka kufundishwa tiba moja ya kutengeneza nyoka shambani. Nikasema sitaki hiyo. Unasikia mtu kafukuzwa na nyoka.
Uligoma kutengeneza?
Nimwambia yani walisema kwa wanifundishe. Bwana, tukufundishe tiba, nikamwambia mimi sitaki bwana.
Kufundisha. Okay.
Unachukua mchi unaandika andika. Ya. Unasikia mtu shamba lake yule kategesha nyoka yule.
Na nyoka wanakuwa wali wanakupa au inakuwa?
Sijui hata yani mule mule ndo anatoka yule nyoka, anamkimbiza kabisa mtu. Nikamwambia hapana bwana, hiyo sio jambo zuri la kufanya bwana.
Uliwagomea.
Nikamwambia mimi siwezi kujifunza.
Hakuona kama mtoto.
Nikamwambia mimi siwezi kujifunza iko kitu. Siwezi kujifunza.
Sawa sawa. Sheikh Shafi, una tezi, una dawa za tezi, dawa za tezi ambazo zimekuwa zikiwasaidia sana watu wengi, wanakupigia simu kuhusiana na hilo tatizo. Asilimia kubwa na unaona kama binadamu especially wanaume sisi tunapitia mambo mengi sana. Tatizo la tezi ni tatizo kubwa sana kwetu sisi wanaume.
Maxi, katika dawa ambayo sisi tunaweza kutamba, daktari yoyote aje achukue dawa yetu akampe mtu mwenye tezi, hana tezi huyo. Mimi nina simu hapa ambazo nazo wale watu wanatuma message kwamba kapona hilo tatizo, kapona kabisa. Kuna yule mzee aliyotoka Mafia akaenda kupima, madaktari wananitafuta mimi, katibiwa wapi? Yani sisi tezi dume tunaiweza, yani tunaiweza. Na mimi nina watu madaktari kabisa wananipigia simu, bwana tupe hivi hivi.
Wanakupigia simu.
Watu wale wanaogopa kufanyiwa operation inaondoka.
Tayari kabisa.
Madaktari kabisa wanatupigia simu na kuja kuchukua tezi katika dawa ambayo tumefaulu, dawa ya tezi dume.
Ndio.
Kwanza cha kushangaza unywaji wake mara sio dozi mara moja.
Moja. Mara moja.
Sasa kuna mtu anakuja hapa, ukimpa ile unamwona kama umuelewi, alitegemea anachukua lundo la dawa hilo jamani. Alafu sasa baadaye ndo anakupigia simu, she hatari. Naambia tulia wewe.
Unataka kuniua?
Utakunywa, kwambia tulia wewe. Basi asubuhi anakuja kukupa mwenyewe pongezi, safi kabisa. Mashine imerudi kama na miaka 18. Kuna mzee mmoja alikuwa ananitania, babu, nimekunywa mashine imerudi, sasa nifanyeje? Nikamwambia wewe una adabu nini, bibi si yupo huko. Nilikuwa nataka kujua naruhusiwa. Nikamwambia unaruhusiwa Makonde, acha ujinga wako we.
Alikuwa ni Makonde.
Alikuwa ni Makonde. Kwa hiyo bwana Maxi, katika dawa ambayo tumeipata ni dawa ya tezi. Dawa ambayo ukitumia ndani ya siku moja unapata majawabu. Shida yake ile dawa kutumia uwe nyumbani tu usitoke.
Usitoke.
Yani uwe nyumbani tu usitoke kwenda mahala popote. Yani kabisa. Lakini katika dawa ambayo tumeiweza na tunapata majawabu yaliyokuwa mazuri na tunatamba nayo wale wenye tezi, sio tezi dume tu, mfumo wote wa mkojo. Ukojoi vizuri, mkojo ukitoka unagoma goma, mkojo hauna presha, mara unatoka mwishoni unauma, Mara mkojo kama unakuta unawashawasha, sometimes unaweza kujikuta umemaliza kukojoa kumbe mkojo bado.
Umebaki.
Mwingine akienda kukojoa kwanza ajikakamue we ndo utoke. Haki ya Mungu, hiyo dawa si tunayo, inafanya safi.
Na unatoa harufu mbaya.
Wengine unatoa harufu mbaya, wengine anakuambia mimi bwana mashine yangu haisimami, mirija imeingia uchafu, na ile ukienda ukikojoa uchafu utauona unamwagika kule mbele.
Oh. Okay.
Hii dawa haitoi kwa njia ya nyuma, hii dawa uchafu wote inatoa kwa njia ya mbele. Kwa hiyo tunayo na tunatamba nayo. Sema hii bei yake ndio imechangamka.
Imechangamka.
Nawaambia tupungue.
Tukibaki hapo hapo shehe wapo kwenye bei. Kuna mmoja anasema kwamba nikitumia hii labda alitapika. Tatizo linakuwa ni nini?
Ukitapika Max, maana yake ndio maana zinatoka pakti hizi.
Mbili.
Ile dawa ilivyokuwa na ufundi ikikutana na maradhi mengine haiendi.
Oh.
Utakuta unatapika au unaharisha mafuta. Maana ile dawa kwanza inaondoa huo ugonjwa uliokutana nao, alafu ndio inakuja kwenye kibofu moja kwa moja.
Oh.
Na ndio maana pakti zinakuwa hizi mbili.
Mbili.
Ile ya kwanza ukitapika unakunywa ya pili.
Kuna mwingine anasema akinywa alitoa kama makamasi.
Ndio.
Oh.
Inatoa uchafu wote mbeleni kabisa.
Okay.
Vile vitu vilogandagana vyote na uchafu mwingine imekutana nao ndio inatoa sasa.
Maana ilikuwa kama umekutana na uchafu mwingine.
Au mwingine anaharisha, anakutana anaharisha vitu vya ajabu ajabu inatoa. Lakini ukibahatika ile moja ukinywa ikienda au uhitaji nyingine.
Au hitaji nyingine.
Na ndio maana tunatoa mbili.
Ndio.
Moja ikifeli ya pili itakwenda kufanya kazi.
Na ni bei gani?
Hiyo bei ndio imechangamka. Hiyo ni 100,000. Mimi sipunguzi shilingi 10. Na watu wanakuja hapa tumekuona wanasema upunguzi shilingi 10. Kaambia yeye sipunguzi kwa sababu ghali, mimi mwenyewe napata kwa ghali. Tunaitengeneza kwa ghali sana.
Okay.
Na watu wanaokuja hapa alhamdulillah kila mtu anatoa shukrani hapa.
Nataka tukibaki hapo hapo, tatizo ni nini? Wanaume wengi tunakuwa na tatizo hili la tezi dume.
Tezi dume si kiungo.
Oh.
Tezi dume ni kiungo katika mwili wa mwanadamu, isipokuwa kinapozidi ndio kinakuwa na tatizo.
Okay. Inakuwa na tatizo.
Na ndio maana kinatakiwa kikwangua kirudishe katika uhalisia wake.
Okay. Lakini kila binadamu anacho mwanaume.
Sisi wanaume tunacho. Kwa hiyo sasa kinarudisha kwenye uhalisia wake wenyewe.
Okay.
Na ndio maana unakuta kuna umri ukifika inakuwa kama jambo la kawaida kukutana nalo. Hata wewe hapo Max unatakiwa unywe kidogo.
Ndio, nije nisimulie.
Je, usimulie kidogo. Maana hivi unavyoniojioji unaona kama vile ipige siku moja usimulie.
Nije nisimulie.
Kama yule mzee wako aliyepiga ukaona mcheka kawa analia.
Sasa
Mimi naumwa unanicheka.
sasa unanicheka mimi, sasa nifanyaje jamani? Mke wake mwenyewe akawa anamcheka.
Anamcheka. Ila ni watu wavumilie. Yani kipindi ambacho kama kutakutana na uchafu, ule mkojo unaweza kukuta unagoma mpaka ufanye puff, ule uchafu wote. Kuna mtu leo Makonde mmoja alikuja paka maana nasikiliza ataniona. Juzi alikuja akachukua akasema, "She, umetoka uchafu hatari." Sasa hivi yupo ngangali kabisa.
Okay.
Kwa hiyo hii tunayo bwana.
Sawa, kwa upande wa mwanamke mwenye shida unakuta kuna mmoja simu nilipataka simu moja anasema mwanamke naye mkojo hautoki. Inakuwaje?
Ni sana inakuwa UTI.
UTI.
Na hii dawa kwa UTI ni kiboko sana. Sana sana.
Oh.
Mwanamke sana inakuwa UTI ndio inasumbua hivyo. Sometimes mkojo unagoma, unauma ukitoka, unafanyaje? Anatumia kwa mwanamke, leo ni UTI. Hii inatibu PID, inatibu UTI, yote maradhi ya wanawake inatibia.
Mm.
Yule mwanamke ambayo amevimba alafu anakuta harufu vitu vyeupe vyeupe vinatoka.
Kitu amevimba.
Hii ni dawa moja nzuri sana, ila avumilie sana.
Avumilie sana.
Hai dawa avumilie sana.
Kwa hiyo mwanamke ambaye ana uvimbe labda hawezi inamsaidia.
Inamsaidia sana. PID inamsaidia sana. Inatoa vizuri sana uvimbe, toa vizuri sana.
Uvimbe ule wa kizazi, wanasemaga kuna uvimbe wa kizazi.
Hii uvimbe aina yote inatoa, inasaidia sana sana kwa mwanamke, inasaidia sana sana, ila bei yake ndio hiyo.
Inasaidia kwa upande wa mwanamke. Okay.
Alafu ile siku lazima ukae nyumbani.
Ukae nyumbani. Sawa. Tukibakia hapo hapo kwenye afya kama ambavyo umekuja kuwasaidia watu, inabidi uvumilie shehe wangu. Kwa upande wa kingamuzi, una dawa ya kingamuzi. Tatizo lake ni, hebu tusaidie kidogo.
Kingamuzi watu wanaipenda sana kwa sababu kingamuzi bwana Max inakwenda inaondoa uchafu wote wa siri katika mwili. Alafu inakupeleka, unaweza kukuta kama kitanda kinacheza cheza hivi kile kitanda, bwana kitanda mbona kinaenda?
Nakupeleka.
Akiendi, tulia wewe. Lakini bwana ile dawa ile bwana inatapisha au unaharisha, lakini inasearch, wakati inasearch humu inakunyong'onyesha kidogo, alafu inakuja na ile inapiga shetani mkaidi, uchawi wa aina yoyote ulioko ndani ya mwili wako, ile unaenda unaitoa, na unywaji wake ni usiku.
Usiku.
Alafu sometimes ina mtindo kama inakuletea vitu hivi. Japo mimi sipendi sana kuviona vile vitu, lakini inakuletea letea hivi.
Ile ni 50,000. Wanaipenda sana. Kila mtu akija hapa kwambia mimi nataka kwa Max kingamuzi. Yaani kila mtu anakuja na kingamuzi hapa.
Kingamuzi.
Lakini ni dawa bora sana. Sasa kingamuzi uzuri wake uje kuipata na mafuta yake yale yanayoitwa ya panguso yale. Yale mafuta ambayo aina 14 ambayo yanakwenda kuondoa sihiri yoyote. Mahala popote panapouma wewe ukichua pameisha. Unafagilia ndani, kupigia deki nyumba, kuogea, watoto kuwakogeshea, mguu unauma, sijui una ganzi, yote inaondoka.
Na mtoto inamsaidia.
Sana mtoto inamsaidia sana, hata kama mtoto mtukutu vyana ukimfanya katika mishipa fahamu siku 7 hivi inamrudisha katika hali halisi.
Mtoto kimaanisha kwamba
Yaani kwa maana haelewi shuleni. Kuna watoto hawaelewi shuleni, mishipa fahamu imelala, unaistua hii anaamka vizuri, unamchua kidogo ndani ya siku 7 usiku.
unamchua.
Kichwa kinauma, we ukichua tu kimeisha. Sijui una mafua, we fanya tu hivi imeisha. Macho hayaoni mbali, tia kidogo na maji nawa uso. Imemalizika kabisa bila wasiwasi wowote. Inaisha kabisa.
Sawa, Sheikh Shafi, neno lako la mwisho, kama kuna kitu labda nimekisahau unataka kukizungumza, au kama una tiba nyingine ambayo unataka kuitoa, una karibu.
Si tiba tunazo, watu waje kituoni kwetu hapa. Mtaa Mapinduzi, nyumba namba 2. Namba zetu ni 0687
0687 98 66.
0687 98 66 55, 0687 98 66 55. Tunatoa tena onyo, watu wanatapeliwa kupitia majina yetu. Watu wanakata viklipu vyetu afu wanaweka namba zao. Jamani, namba ndo hii ambayo mimi nimekupa. Na hii namba kama unaona uamini, mwambie nataka video call. Utapiga vizuri na utakutana na mimi. Lakini watu wanatapeli sana na watu wanakuja hapo wanalalamika sana. Kwa hiyo tuwaambie kwamba namba zetu ni hizo, piga. Sema na shida na Sheikh Shafi. Utapelekwa moja kwa moja kwangu na nitapatikana. Kwa hiyo utapeli umekuwa mwingi Max sasa hivi. Watu wengi wanakuja hapo washatapeliwa. Lakini naambia unatuma hela jina linatoka nani? Natoka Alex nani? Sasa Alex na mimi wapi na wapi ndugu yangu?
Mwambie mbona tosha nani?
Muulize wewe Sheikh nani? Sheikh Shafi. Mi namba yetu sisi ukituma inatoka Shafi Yusufu. Ile ndo namba yetu ya kutuma pesa na wote watakupa namba hiyo Shafi Yusufu.
Kwani wewe unatuma?
Lakini jidi, kwa nini wewe unatuma hela tu jina la Alexis nani, sijui ndanga langu nake, sijui nani huko unatuma tu. Kwa hiyo lakini yote tusiwalaumu kwa sababu mtu anaumwa shehe. Kwa hiyo tuambie namba zetu ni hizo, kuzipigia na watafika ofisini kwetu.
Sawa, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, huyu ni Sheikh Shafi. Hapa tupo ofisini kwake bwana. Yes.